Jambo jingine, andika hivi: usitafute kubarikiwa kwa kufuata mkumbo, badala yake kufuata maelekezo upewayo na Mungu. Usitafute kubarikiwa kwa kufuata mkumbo, badala yake fuata maelekezo upewayo na Mungu. Naeleweka vizuri? Usitafute kubarikiwa kwa kufuata nini wapendwa? Mkumbo. Yaani mfano, nitoe mfano. Labda unataka kuolewa. Lazima na mimi niwahi kuolewa kwa sababu umri unaenda. Wenzangu wote niliomaliza nao shule wameolewa. Subutu. Utaenda kukaa nao nyumba moja. Kila mtu anaenda kupambana na hali yake. Kama wao wameolewa, mshukuru Mungu, mwambie Mungu nasubiri wa kwangu. Mwambie mwenzako usifuate mkumbo. Usifuate nini wapendwa? Unaweza ukaingia kwenye hiyo ndoa ukajuta kwa nini uliingia. Angalia agano la Mungu. Mungu anasema nini? Kwa sababu ndoa ipo kwenye agano. Mungu atakupa maelekezo jinsi ya kukutana na huyo mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani wala usiwe na shida hata kama umri wako unaona umeenda. Mwambie mwenzako usipate shida. Mwingine nazeeka jamani, ngoja tafute tu hata likijana linioe, hata lile. Wewe subiri. Kwa mfano mwingine anaanzisha biashara kwa kuwa anaona jirani yake hiyo biashara anafanikiwa nayo. Anaanzisha mtu na yeye biashara. Ukimuuliza kwa nini umeanzisha biashara? Fulani bwana amefanya biashara akaenda sana, akafanikiwa. Shida sio kuanzisha biashara. Mungu ametaka uanzishe biashara au umeanzisha kwa sababu fulani ameanzisha. Angalia Mwanzo 26. Nikupe kitu hapa. Aya ya kwanza hadi ya 25 nitakusomea kwa kurukaruka. Mwanzo 26. Aya ya kwanza hadi aya ya 25. Mwanzo 26. Aya ya kwanza hadi aya ya 25. Mimi nitasoma kwa kurukaruka. Inasema hivi: Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu, Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki. Maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote. Katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Biblia inasema Isaka akakaa Gerari. Tumsifu Yesu Kristo. Naenda aya ya 25. Aya ya 25 inasema hivi: akajenga madhabahu huko, akalitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiendelea kusoma hapo, njaa imeingia, Isaka akataka kukimbilia Misri. Misri ilikuwa ni nchi ya makimbilio kwa wana wa Israeli. Ibrahimu ilivyokuwa njaa alikimbilia wapi? Hata wakina Yakobo njaa ilipoingia walikimbilia wapi? Kwa ilikuwa ni kawaida, ni nchi ya makimbilio. Isaka na yeye njaa ilipoingia akataka kukimbilia wapi? Mungu akamwambia usipande kwenda huko, kaa katika nchi nitakayokuambia. Sasa ukiendelea kusoma Biblia hapo, kwenye hiyo nchi, kwenye ukame, Isaka akalima. Na Biblia inasema Isaka alivuna mwaka ule mavuno mengi, akawa mtu mkubwa kwa sababu Bwana alimbariki. Haleluya, haleluya. Yaani kwenye ukame Isaka alivuna. Kumbe ukiwa na baraka za Mungu hata kwenye ukame unavuna. Mwambie mwenzako hata kwenye ukame utavuna. Tusifate nini wapendwa? Yaani ukiona hata kama hilo eneo una biashara hapo, hata kama sasa hivi haiendi vizuri, lakini kama una amani ya kuendelea kukaa hapo, mwambie mwenzako usiondoke. Yamkini baraka yako iko wapi? Iko hapo. Ukiondoka hapo au ukifunga hiyo biashara, utapishana na baraka zako. Tumsifu Yesu Kristo. Tujifunze kumsikiliza Mungu. Jambo la mwisho namalizia hapo.
Angalia kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati. Namalizia hapa tuingie kwenye maombi. Kuna stori mbili nataka nikupe. Ya kwanza ya Yabesi, najua mnaifahamu hii. Kitu ambacho tunaenda kufanya leo. Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 4 aya ya 10. Inasema hivi: naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kuzidishia hozi yangu. Unaelewa maana ya hozi? Na kunizidishia miliki. Hozi maana yake ni miliki yangu. Na mkono wako ungekuwa pamoja nami, na ungenilinda na uovu, ili usio huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyemuomba. Tumsifu Yesu Kristo. Yabesi alikuwa ni mtu mwenye huzuni kwa sababu mama yake alimzaa katika hali ya nini wapendwa? Ya huzuni. Pamoja na kwamba alikuwa na heshima kwa ndugu zake, lakini baraka zake zilifungwa kwenye hali aliyozaliwa nayo. Angalia, inasema alimlingana Mungu. Hebu sema alimlingana Mungu kwa njia ya sala na maombi yake. Baada ya kumaliza maombi, Mungu akabadilisha hali yake. Nami natamani siku ya leo tunapoenda kumlingana Mungu, tunapotoka hapa, Mungu akabadilisha hali zetu. Mungu akabadilishe ndoa zetu. Mungu akabadilishe kazi. Mungu akabadilishe biashara. Mungu akabadilishe afya yako. Usiwe na huzuni tena, furaha ikaingie katika jina la Yesu. Mwanzo sura ya 32. Nitasoma aya ya 24 hadi aya ya 32. Ngoja nikupe vitu hapa vichache. Mwanzo sura ya 32 aya ya 24 hadi aya ya 32. Angalia Yakobo alichokifanya hapa. Inasema hivi: Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona kuwa amshindi, alimgusa panapo ufungu wa paja lake, ukateguka ufungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Halo? Hebu sema, Yesu leo sikuachi usiponibariki. Sema na Yesu leo sikuachi usipofanyaje? Unasikia Yakobo anachomwambia malaika hapa, hata kama umeniumiza sikuachi mpaka unibariki. Kwani Yakobo alikuwa hana baraka? Si alikuwa na zile baraka za kiagano eh? Tayari alikuwa nazo. Maana babu yake Ibrahimu alishaambiwa nitabariki uzao wako wote. Lakini hapa baraka Yakobo anang'ang'ania za kwake. Haleluya, haleluya. Anamwambia sikuachii usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu na umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini kuniuliza jina langu? Akambariki huko. Hebu sema akambariki huko. Lakini si kwamba huyu malaika alikuwa anataka atoe baraka. Malaika alikabwa na Yakobo. Biblia inasema sasa waliparangana mweleka. Hebu sema mweleka. Hivi mnajua mweleka? Malaika alimpiga buti akashika. Hapa sikuachi. Lakini Yakobo alikuwa anatafuta nini? Hebu sema baraka. Natamani nipate wamama wa namna hiyo hapa. Natamani nipate wababa wa namna hiyo. Tutaka. Yaani sio unasikiliza wengine wanaomba nini? Unang'ang'ania nani? Unaambia Mungu sitatoka hapo usipofanyaje? Usiponibariki. Hebu simama juu. Natamani umwambie Mungu sitatoka hapa usiponibariki. Sitatoka hapa usiponipa mume. Sitatoka hapa usipobadilisha watoto wangu. Sitatoka hapa usiponipa kazi. Sitatoka hapa usipobariki biashara yangu. Yakobo akashindana na Mungu. Natamani tupate hiyo hasira mchana wa leo.
Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki.
Tudai baraka zetu.
Baba, naomba
Tuvute baraka zetu.
Hapa
Maisha yake yalibadilishwa. Malaika alimwambia, umeshindana na Mungu, umeshindana na watu na umeshinda.
usipombariki huyu baba, naomba
Hutaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli.
kubarikiwa nawe, hatoki hapa usipombariki. Baba, naomba
Mwambie Yesu nibariki.
kubarikiwa nawe, sitoki
Mwambie Yesu nibariki. Mwambie Yesu bariki watoto wangu. Mwambie Yesu bariki familia yangu.
usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Yesu, nainua macho yangu na kutazama ni wewe tu. Haleluya. Ita Yesu, nainua na kutazama. Haleluya.
Mwambie Yesu sina mwingine wa kumtazama.
Mwambie tena Yesu, kwenye baraka zangu nainua macho yangu na kutazama. Mama yangu Yesu, nainua ninakutazama
Ng'ang'ana na Yesu. Natamani uanze kuomba mwenyewe. Usinyamaze. Usinyamaze. Kuna mama, ndoa yako inabadilishwa. Maisha yako yanageuzwa. Mlingane na Yesu. Natamani nisikie watu wakiomba. Natamani nisikie watu wakiomba. Hadi hata kama ujisikie hali ya kuomba, naomba uombe. Lazimishie hivyo hivyo. Itakuja huko mbele ya safari. Hata kama ujisikii. Kuna mwingine ndani unajisikia mkavu kabisa. Hiyo hali usiombe kivivu, haitaondoka.
Fungua kinywa chako, omba.
Haitaondoka. Haitaondoka. Usipofungua kinywa, huo uzito hautaondoka.
Fungua kinywa chako, omba. Omba, omba.
Hautaondoka. Wewe fungua tu.
Fungua kinywa chako, omba kwa nguvu.
Wewe sema tu unachosikia kusema.
Omba kwa nguvu.
Sema tu unachosikia kusema.
Yesu yuko kwa ajili ya kukusaidia.
Lazimishia, lazimishia kabisa. Lazimishia kabisa.
Fungua kinywa chako, omba.
Lazimishia. Natamani nisikie watu wanaomba.
Endelea kuomba kwa nguvu, paza sauti yako.
Wewe paza sauti.
Paza sauti yako kwa nguvu.
Paza sauti yako.
Paza sauti bado.
Mwite Yesu.
Mwite kwa nguvu.
Mwite kwa ajili ya watoto wako.
Paza sauti kwa nguvu.
Mwite kwa ajili ya ndoa yako.
Ng'ang'ana.
Mwite kwa ajili ya kazi.
Ng'ang'ana wewe baba.
Angalia mateso.
Ng'ang'ana wewe mama.
Mwite Yesu.
Ng'ang'ana omba.
Mwite Yesu.
Ng'ang'ana omba.
Mwite Yesu.
Yakobo aling'ang'ana.
Mwite Yesu.
Yakobo aling'ang'ana.
Nataka watu wang'ang'ane.
Mpaka akapata baraka zake.
Yakobo aliumia lakini aling'ang'ana.
Aling'ang'ana, pambana.